Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, napenda kukaribisha tena katika siku hii njema, siku ambayo Bwana ameiweka kwa ajili yetu. Na hii ni siku maalum kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaelekea mwisho wa mwaka 2019. Mungu amekuwa nasi katika mwaka mzima, tunaelekea mwisho, na kama ulivyosikia na ulivyoona, huu ni msimu wa sikukuu na watu wamekuwa wanasherehekea Christmas. Sijui umesherekeaje Christmas yako? Na wengi huwa wanasita kusherehekea Christmas, lakini nataka nikwambie jambo la msingi kwamba katika sherehe za Christmas, la msingi si tarehe, la msingi ni ukweli kwamba Yesu alizaliwa. Yesu azaliwa kwa ajili ya ukombozi wako na ukombozi wangu. Siku ya wakati wa furaha na wakati wa kushangilia na furaha, kwa sababu Yesu alizaliwa ili sisi tupate kuokolewa. Kabla ya kuendelea na kipindi chetu, hebu na tufumbe macho tupate kuomba. Baba Mungu wa mbinguni, napenda kushukuru sana siku hii ya leo, siku maalum kabisa katika mwaka wa 2019, siku ambapo tuna kipindi chetu cha mwisho cha Tuimbe Pamoja. Tuko hapa kwa ajili ya kubariki watu wako. Hebu nyimbo za siku ya leo zikabariki watu wako, zikawasaidia waliovunjika moyo, zikawasaidia waliokata tamaa, zitujenge katika imani tunapoelekea mwisho wa historia ya dunia hii. Waimbaji hawa wabariki na fundi mitambo, hebu kila kitu kiende vizuri, na tumeomba kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Kama nilivyosema awali, kuzaliwa kwa Yesu usifikirie sana tarehe, usifikiria Yesu alikuja. Na mimi na mafungu machache katika Biblia hapa siku ya leo ambayo atakuweka zidishia imani yako kufikiria zaidi huyu Yesu aliyekuja. Katika Isaya sura ya 9 fungu la 6 nasema maneno yafuatayo: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Bwana asifiwe sana. Huyo ndio Yesu ambaye dunia inashangilia sasa kuzaliwa kwake. Na katika kushangilia utafakari zaidi maneno haya, mtoto amezaliwa kwa ajili yetu, atakuwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele na mfalme wa amani. Kitabu hicho cha Isaya 53, maneno pale yanaonyesha utume wa Yesu ulikuwa nini katika dunia hii, amekuja kufanya nini? Na haya ndiyo mambo ya kutafakari sana katika maisha. Kila dakika tafakari hili. Kusoma katika Isaya 53 fungu la 4 na kuendelea, anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Bwana asifiwe sana. Hizi ndio habari njema za Yesu. Ameyachukua maovu yetu sisi sote. Dhambi zako za jana, dhambi zako za leo na dhambi zako za kesho, tayari Yesu ashazichukua pale msalabani. Natakiwa sisi ni kushangilia na kumshukuru Yesu kwa wokovu aliyotupatia. Heri ya Christmas, ukitafakari jinsi Yesu alivyotukomboa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mtazamaji, leo hii tumewalika waimbaji kutoka nje ya Dar es Salaam na siku ingine kutoka makao makuu ya nchi yetu pale Dodoma. Na hawa wanaitwa Wavunaji.
Baadaye kidogo watatuambia hawa wavunaji ni wametoka wapi na wametoka kanisa gani na wapi Dodoma wanapatikana. Lakini na bahati sana safari hii kufungiwa mwaka huu na wavunaji, na watatubariki sana. Nyimbo zao ni nzuri na zina ujumbe, na hebu sasa kaa mkao wa kuendelea kubarikiwa. Na kwa kuanza wanatuimbia nyimbo mbili mfululizo. Wimbo wa kwanza siku ya leo unasema Je, ni mara ngapi? Na wimbo wa pili unasema mwanamke mmoja. Mimi sitaki kueleza mengi, hebu nyimbo zijieleze zenyewe. Karibu na waimbaji kwa hizo nyimbo mbili mfululizo, Je, ni mara ngapi na mwanamke mmoja. Anza kubarikiwa.
Je, ni mara ngapi twamwendea Bwana na kusimama mbele zake, huku twajisifu kwa matendo yetu, tukidhani twastahili? Tungeijua ni wenye dhambi, hatustahili mbele zake. Twapaswa kunyenyekea na kutubu, Mwokozi atusamehe. Je, ni mara ngapi twamwendea Bwana na kusimama mbele zake, huku twajisifu kwa matendo yetu, tukidhani twastahili? Tungeijua ni wenye dhambi, hatustahili mbele zake. Twapaswa kunyenyekea na kutubu, Mwokozi atusamehe. Sisi sio wema kwa matendo yetu, bali ni upendo wa Bwana. Neema yake yatufanya twaitwa kwa jina lake. Sisi sio wema kwa matendo yetu, bali ni upendo wa Bwana. Neema yake yatufanya twaitwa kwa jina lake. Wengi leo tumekuwa wepesi kuhukumu watu wengine, tumesahau sote tu wadhaifu na tena tu wenye dhambi. Fanana na yule Farisayo alivyoomba hekaluni, si vyema kujihesabia haki, tunahitaji neema. Wengi leo tumekuwa wepesi kuhukumu watu wengine, tumesahau sote tu wadhaifu na tena tu wenye dhambi. Fanana na yule Farisayo Sio wema kwa matendo yetu, bali ni upendo wa Bwana. Neema yake yatufanya twaitwa kwa jina lake. Mwanamke mmoja Msamaria alikwenda kisimani ili ateke maji, ndipo akakutana na mtu wa ajabu, nayo maji ya uzima yatoka kwake, na ukiyanywa hayo utaona kiu. Je, una dhambi gani inayokusumbua au ni kiundugu? Ipeleke kwa Yesu, yeye ni maji yenye uzima, utaona kiu tena. Je, una dhambi gani inayokusumbua au ni kiundugu? Ipeleke kwa Yesu, yeye ni maji yenye uzima, utaona kiu tena. Mwanamke huyu Msamaria hakuweza toa maji kwa mtu Myahudi, laiti angejua kuwa ni Yesu mwenye maji ya uzima kwa wanadamu, angemuomba hayo yaliyo bora. Je, una dhambi gani inayokusumbua au ni kiundugu? Ipeleke kwa Yesu, yeye ni maji yenye uzima, utaona kiu tena. Je, una dhambi gani inayokusumbua au ni kiundugu? Ipeleke kwa Yesu, yeye ni maji yenye uzima, utaona kiu tena. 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 Ona kiu tena.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asante waimbaji kwa wimbo huo mzuri, na umenikumbusha fungu la Ufunuo 22, ile fungu la 17. Anasema, na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, naye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Yesu anatoa maji ya uzima bure bure.
Wokovu anaotoa Yesu ni bure, haulipii chochote, haufanyii kazi yoyote. Ameutoa, ni zawadi, ni neema, na ipo kwa ajili yako kupokea tu, na tayari unahesabiwa kuwa raia wa mbinguni. Usipoteze muda, njoo kwa Yesu ukapate haya maji ya uzima bure. Wimbo unaofuatia unasema nimeuona mkono wa Bwana. Nimeona mkono wa Bwana. Hebu waimbaji, karibuni kwa wimbo huo, nimeuona mkono. Na wewe mpendwa mtazamaji, hebu sikiza wimbo huo kwa makini na fuatilia maneno yake, uone nini kilichoko katika wimbo huo. Karibuni waimbaji.
Nimeuona leo mkono wa Bwana, ni wenye nguvu, tena nguvu ajabu, ni kama upanga uokoao kwenye vitana, hata kwenye mateso. Nimeuona leo mkono wa Bwana, ni wenye nguvu, tena nguvu ajabu, ni kama upanga uokoao kwenye vitana, hata kwenye mateso. Ninapoanguka waniinua, nasimama na safari yaendelea. Majaribu yakija wanishindi. Ah, Bwana ni Mungu mkuu, yeye ni Mungu mkuu. Ninapoanguka waniinua, nasimama na safari yaendelea. Majaribu yakija wanishindi. Ah, Bwana ni Mungu mkuu, yeye ni Mungu mkuu. Nijapopita katika bonde la mauti, gongo lake na fimbo vyanifariji. Watesi wakijipanga kupigana nami, mkono hodari mwema tanishindia. Nijapopita katika bonde la mauti, gongo lake na fimbo vyanifariji. Watesi wakijipanga kupigana nami, mkono hodari mwema tanishindia. Ninapoanguka waniinua, nasimama na safari yaendelea. Majaribu yakija wanishindi. Ah, Bwana ni Mungu mkuu, yeye ni Mungu mkuu. Ninapoanguka waniinua, nasimama na safari yaendelea. Majaribu yakija wanishindi. Ah, Bwana ni Mungu mkuu, yeye ni Mungu mkuu.
Miguu bahari uliwavusha. Nakumbuka Israeli, taifa la Bwana, toka Misri kwenda nchi Kanaani. Mchana ukawa wingu, usiku mwangaza, kwa miguu bahari uliwavusha. Ninapoanguka waniinua, nasimama na safari yaendelea. Majaribu yakija wanishindia, mkono wake Bwana ni wa ajabu. Yeye ni Mungu mkuu. Yeye ni Mungu mkuu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asante waimbaji kwa wimbo huo. Mungu wetu ni mwenye nguvu, aliwatoa na Israeli kwa mkono wenye nguvu. Anasema aliwabeba juu kama tai anavyobeba vifaranga wake. Na ndiye hiyo leo anakuambia usiogope. Soma kitabu cha Isaya 41 fungu la 10, anasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi. Tuna Mungu mwenye uwezo na Mungu mwenye nguvu. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kama ndio kwanza unajiunga na television ama redio yako, kipindi kilichoko hewani ni kipindi cha Tuimbe Pamoja, kipindi kinachotuleta pamoja katika nyimbo za sifa na shukrani. Na siku ya leo tumetembelewa hapa studio na kundi kinachoitwa Wavunaji hawa kutoka katika jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi yetu. Na kabla tujaendelea na mbaraka wa nyimbo siku ya leo, ningependa tupate maneno mafupi machache tu kutoka kwa kiongozi wa kikundi hiki, na tatuambia hii Wavunaji imetoka wapi. Labda kwanza jitambulishe jina lako.
Naitwa Deogratias Matthew Mabula.
Ndio Mabula, wewe ni mwenyekiti wa kikundi hiki.
Ndio.
Naomba mwambie mtazamaji na msikilizaji historia ya kikundi hiki kimetoka, kimeanza lini, wazo litokaje na kwa nini mmejiita Wavunaji?
Kwa kifupi ni kwamba kikundi cha Wavunaji kilianza rasmi tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2017. Na wazo la kuanzisha kikundi lilitoka kwa mtu mmoja anaitwa Baraka George Chris. Alikuwa na ndoto za kuwa na kikundi ambacho kitamtukuza Mungu kwa njia ya nyimbo. Na kikundi kilianza kikiwa na watu wanne. Kikiwa na mwanaume mmoja na wadada watatu. Na mpaka leo tunaye dada mmoja tu aliyesalia, wengine wametawanyika kutokana na majukumu mbalimbali, lakini tuko nao pamoja. Lakini kikundi cha Wavunaji kimejitoa kufanya kazi ya Mungu. Na kujiita wavunaji ni kuvuna kweli kweli. Ni kuvuna kweli kweli. Kwa hivyo sisi tumejitoa kufanya kazi ya Mungu na tuko tayari kwenda sehemu yoyote ile, iwe na mazingira tofauti, mazingira ya mjini, mazingira ya kijijini, mazingira ya aina yoyote, kwa sababu tumejitoa kufanya kazi ya Mungu. Na kwa sababu sisi ni wainjilisti, hatuangalii mazingira na vitu kama hivyo.
Mungu awabariki sana.
Na
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kazi ambayo Mungu ametupatia ni kazi ya kufanya injili, kuwaleta watu kwa Kristo. Na kikundi kinaitwa Wavunaji, na maana kwenda kufanya nini?
kuvuna.
Kuvuna. Bila shaka mnajihusisha na mambo ya uinjilisti katika kanisa lenu, au sio?
Ni kweli.
Na hiyo ndio kazi ambayo Mungu ametupatia kufanya na si vingine. Anasema nendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Mungu asaidie sana.
Amina.
Labda nini mafanikio ya kikundi hiki mpaka sasa kwa hii miaka miwili na mipango ya baadaye?
Ndani ya miaka miwili hii tumefanikiwa kufanya kazi ya Mungu kwa asilimia fulani ambazo Mungu alitujalia. Na pia tumefanikiwa kuwa na album namba 1 ya video ambayo ipo hewani tayari ikienda kwa jina la Mkono wa Bwana. Na pia tunakwenda sasa kufanya album nyingine ya pili, na hatujajua tutahitaji, lakini itakuwa hewani nadhani mwakani sasa. Ya, kwa hivyo tunawatakia heri na fanaka wale ambao ni wapenzi wa nyimbo, wawe watarajie kupata album mpya. Yeah.
Basi asante Bwana Mabula kwa ufafanuzi mzuri wa kikundi, kilipotoka wapi na kinaenda wapi. Sasa mpendwa mtazamaji, tuendelee na mbaraka wa nyimbo ya siku ya leo, na naimba nyimbo mbili mfululizo. Wa kwanza unasema katika maisha yangu, katika maisha yangu. Hebu tutasikiza mtunzi wa wimbo huu alikuwa na dhamiria nini, na wimbo mwingine unasema umetanga mbali, umetanga mbali. Na mtazamaji na msikilizaji, endelea kubarikiwa.
Katika maisha yangu nimeona mambo mengi sana ya ajabu, watawala wakuu na wenye nguvu wanaoyatikisa mataifa, lakini kamwe sijamuona mwenye uwezo kama Yesu alowaweka watawala nazo falme zote chini yake, lakini kamwe sijamuona mwenye uwezo kama Yesu alowaweka watawala nazo falme zote chini yake. Dunia inanyamaza mbele zake, ameviumba vyote ndani yake, viumbe vyaimba sifa zake, hakuna wa kufananishwa naye. Hata mbinguni anatawala, malaika wanasujudia. Mungu mwenye nguvu ni jina lake, Alfa Omega, siku zote. Hata mbinguni anatawala, malaika wanasujudia. Mungu mwenye nguvu ni jina lake, Alfa Omega, siku zote. Lakini kamwe sijamuona mwenye uwezo kama Yesu alowaweka watawala nazo falme zote chini yake. Hata mbinguni anatawala, malaika wanasujudia. Mungu mwenye nguvu ni jina lake, Alfa Omega, siku zote. Hata mbinguni anatawala, malaika wanasujudia. Mungu mwenye nguvu ni jina lake, Alfa Omega, siku zote.
Umepotea katika dhambi, dunia imekutesa sana, natumaini limepotea. Habari njema, Mwokozi yupo leo, akuita urudi. Habari njema, Mwokozi yupo leo, akuita urudi. Tena rafiki, usife moyo, tumaini linapatikana. Sogea miguuni pa Yesu, bado akusubiri, naye atakusamehe dhambi, ufanywe kuwa kiumbe kipya. Kwa pendo asema, njoni kwangu, nitawapumzisha. Tena rafiki, usife moyo, tumaini linapatikana. Sogea miguuni pa Yesu, bado akusubiri, naye atakusamehe dhambi, ufanywe kuwa kiumbe kipya. Kwa pendo asema, njoni kwangu, nitawapumzisha. Umelemewa nazo dhambi, nazo ni nyekundu kama damu. Mwokozi Yesu atazisafi, ziwe nyeupe kama theluji, nawe utakuwa wake kweli. Harakisha urudi, nawe utakuwa wake kweli. Harakisha urudi. Tena rafiki, usife moyo, tumaini linapatikana. Sogea miguuni pa Yesu, bado akusubiri, naye atakusamehe dhambi, ufanywe kuwa kiumbe kipya. Kwa pendo asema, njoni kwangu, nitawapumzisha. Tena rafiki, usife moyo, tumaini linapatikana. Sogea miguuni pa Yesu, bado akusubiri, naye atakusamehe dhambi, ufanywe kuwa kiumbe kipya. Kwa pendo asema, njoni kwangu, nitawapumzisha.
Mtazamaji, wimbo huo umenigusa sana, umenikumbusha katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 fungu la 28. Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mtazamaji na msikilizaji, kama unataka raha katika nafsi yako, mpelekee Yesu mizigo yako. Anasema njoni, usibebe mwenyewe mizigo yako. Njoni mlete mizigo, hiyo mizigo ya dhambi, hiyo mizigo ya maisha na mahangaiko ya dunia hii. Anasema naye atakupumzisha, nawe utapata raha nafsini mwako. Bwana asifiwe sana. Watazamaji, tunaelekea mwisho wa kipindi hiki na tuweze kupambana na muda. Saa yangu inaniambia sasa ni wakati wa kufunga kipindi hiki. Napenda kuwashukuru sana vijana hawa wavunaji kutoka pale Dodoma, ndio wametubariki siku ya leo, na tumeomba tena waje wiki ijayo watuletee nyimbo zao tunapoanza mwaka mpya wa mwaka 2020. Na imani imebarikiwa na nyimbo za siku ya leo, na karibisha tena wiki ijayo uwe pamoja nasi kwa nyimbo zao nzuri nyingine za kufanya uanze mwaka mpya ukiwa na nguvu zaidi. Napenda tuwaombee vijana hawa, Mungu awabariki sana. Waendelee kushikilia hapo hapo katika kazi ya Mungu, na wao wameahidi kwamba yote anayefanya kazi yako hutamtupa wala hutamwacha. Na wanakwenda kutufungia kipindi hiki kwa wimbo wa mwisho, wimbo unaosema ni nyakati za mwisho. Mtazamaji, tunaelekea mwisho wa kufunga kwa historia ya dunia hii, na Yesu anakuja. Biblia inatuambia anakuja. Dalili zinaonyesha kwamba anakuja haraka sana. Ni wakati wa kujiandaa, nyakati za mwisho. Unaishije katika nyakati hii? Hebu sikiliza wimbo huu tunapoagana. Mungu akubariki. Tukutane tena wiki ijayo.
Ni nyakati za mwisho tunaishi leo, yaliyotabiriwa nayo yanatimia. Vita vimeshamiri, magonjwa makubwa, upendo umepoa, maasi yamezidi. Ni nyakati za mwisho tunaishi leo, yaliyotabiriwa nayo yanatimia. Vita vimeshamiri, magonjwa makubwa, upendo umepoa, maasi yamezidi. Dunia si mahali salama, shetani kavuruga kwa machafuko yake. Kimbia, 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 ukajitenge, Mwokozi yu karibu. Dunia si mahali salama, shetani kavuruga kwa machafuko yake. Kimbia, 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 ukajitenge, Mwokozi yu karibu.
Neno linatuambia tuonapo haya, hebu tuchangamkeni, tuinue vichwa, kwa maana saa ya wokovu karibu. Ewe ndugu yangu, shika sana ulicho nacho.
Usikubali kuipoteza nafsi yako katika dhambi. Jitayarishe kumpokea Mwokozi Yesu akirejea. Usikubali kuipoteza Yako katika dhambi, nawe jitayarishe kumpokea Mwokozi Yesu akirejea. Dunia imekwisha na historia yake karibu itafungwa. Kimbia, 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 njoo kwa Yesu utaishi milele. Dunia imekwisha na historia yake karibu itafungwa. Kimbia, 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 kimbia,